Mwambia muachane na mimi, hukusikia. Nimeshaongea na nyinyi, mjasikia. Nimeshamwambia muachane na mimi, mjasikia. Nikamwambia nitamuua. Sasa.
Hi guys, I hope mko poa. Pia mimi niko poa. Aki guys, jamani, tukiangalia hii mambo ya Stano. Oh my God. Ah. Aki Stano. Stano mnajua amekuwa arrest, amekuwa abducted na hawa watu for a long time. Aki hata kuna wakati walikuwa wanasema walimtoa kidneys. Aki huyu hii jina inafaa izoee kwa mdomo. Footsubishi. Huyu mzee si ni mkabaya. Do you know huyu mzee ameweka kitu kwa syringe, anasema hii ni poison, mpaka amekataza wale mabizi wake, anawaambia msishike hii, hii ni poison, hii si ya kushikwa. Hata mimi mnaona sishiki, nashika na gloves. Alafu amevaa gloves akaiweka kwa mandizi, akaipakala kwa mandizi. I was just praying, aki nilikuwa naomba Mungu, aki nilikuwa naomba Mungu, naambia Mungu si utoe tu miujiza saa hii tu, ile maaskari wanatokea tu from nowhere wafyetua marisasi, huyo apone tu, kwa sababu unajua, naomba Mungu, naambia Mungu, Stano amesave watu wako, Stano amesave watu ambao hata hawajui maisha yao, hawajui, amewasave sana. Mungu na wewe utokee tu, yani leta tu muujiza wako tu saa hii kabla hii mambo ifanyike. Wakachukua hiyo ndizi akaipaka hiyo dawa ilikuwa kwa syringe na kama red red hivi, akaipaka, alafu akachukua ingine akamtilia kwa mdomo, kwa macho. Anasema inawachi, inachoma mdomo hii, inanichoma vidonda hii, inanichoma hii, inanichoma. Wamemfunga mikono, amelala kwa maji ndani ya niseme mto inapitisha maji, amelala hapo. Guy, imagine they forced him to eat that banana. Footsubishi alimforce kukula hiyo banana na iko na hiyo poison. Guy, aki alikula. Mungu tu asaidie. Let's just gather together. Yani tumuombee tu kwa comment section pia tumuombee tu. Guy, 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 guy. Alafu ukiangalia huyu OCPD huyu sasa, unajua ndio tutajua mambo yake. OCS, OCPD amefuta OCS kazi kwa sababu OCS alikuwa pumbavu, aka play vibaya. Ndio aka exposiwa kwa TV. OCPD anasema huyu nisha kumfuta kazi, sitaki mambo yake. Sasa OCPD ndio ako pale ana control wakina chorea chorea, wakina footsubishi, wakina nani nani nani. So ukiangalia huku OCS yuko porini kwa ule mganga wake anaitwa nani? Anaitwa Njebe. Wanamuita Njebe sijui. Ako kule anasema wanamtafuta nani? Wanamtafuta Mazuri. Anasema Mazuri ameenda ameombewa na Pastor Prince, ako na upako sana, kwa hivyo anamuogopa ule mganga, ndiye asema hivyo. Imagine maombi. Anasema anaogopa sana ule, lakini wamlete pale, wakisha kumleta batajua kisi watafanya na yeye. Imagine walienda wakitumana hivi, before you know it washa kumshika Mazuri, wamemleta pale, walimupiga piga pale. I don't know what will happen next, lakini Mazuri amekuwa akijaribu na hii story ya nani, ya huyu OCS. Unaona? Sasa akijaribu kumexpose huyu OCS kwa sababu sasa huyu OCS naye OCS mwenyewe hayuko kazini, ashakufutwa kazi. Ashafutwa kazi, ni OCPD ndio amechukua hiyo muda, hiyo space yake ya kudeal sasa na hawa goons hawa. Yeye OCS ametoka kule, sasa OCS anakimbilia kutengeneza mambo yake isiendelee kukua published kwa mtandao, akikimbia kule. But maombi naye ni aje? Juzi wanamtuma kwa ule mama apeleke sijui katoto maombi, katuliomba maombi ilienda. Wakafika kule ule mtoto damu yake ilikataliwa, walikatala huyo mtoto. Sasa leo ndio wamemkujia Mazuri, sijui wamfanye nini Mazuri jamani. Lakini sasa hapa tu tuombe Stano Kai, hiyo dawa isifanye kitu, hiyo dawa isifanye kitu. Ama akuwe saved before he terminate mwili yake. Unaona kuna huyu mwanamke huyu mwanamke, ngoja niwaoneshe mwanamke mwenyewe.